Bwana, mchezo umetamatika. Mtibwa Sugar versus Young Africans. Young Africans anashindwa kupata alama tatu. Tuko na Mwamba GB 64. Kwa hiyo ndugu yangu, uko vizuri kaka?
Bwana kwema kabisa. Mimi niko vizuri.
Naona uko na furaha sana.
Hii ndio wazungu wanasema comes around goes around.
What comes around?
Goes around. What comes around goes around. Ndio hii.
Nini kimekufurahisha Mwamba?
Mimi imenifurahisha kwa sababu juzi hao bwana walitucheka.
Ile na Pamba ile.
Walitucheka na Pamba. Mimi nikawaambia Simba tumecheza na timu bora, timu ambayo ishafanya makubwa katika mpira wa Tanzania. Timu ambayo ilitoa wachezaji wakubwa. Timu ambayo mpaka ligi hii ya leo, hii ligi tunayozungumza wanashika nafasi ya 5. Sasa leo Mtibwa anashika nafasi ya ngapi? Si umeelewa? Ndio maana nikawaambia viwanja, ligi msimu ni ngumu, ligi ni marathon. Ligi ni ngumu. Simba atadondosha, Yanga atafanya nini? Ataendelea kudondosha. Kikosi cha Yanga kimechoka, wachezaji wamechoka. Yaani kocha watamuonea bure. Lakini uhalisia wachezaji wa Yanga wamechoka mno. Yaani wamechoka. Ndio maana sasa hivi wanaenda sana kipropaganda propaganda tu. Yaani propaganda zimekuwa nyingi, lakini kiuhalisia timu ya Yanga imechoka. Hawana kikosi kipana kwa sababu kuumia kwa wachezaji wao wale watano. Yaani wale ndo Yanga sasa.
Wale ndo Yanga wale.
Yanga ndo imefia pale pale.
Kianza na Baka,
Ukija Baka, ukija Jobu, si umeelewa? Ukija nani Dube, ukija yule Depu, umeelewa bwana Mzinze. Ndio wachezaji wa Yanga. Lakini waliobakia hapa tupo. Lakini angalia Simba, Simba kaumia Hamza, wameumia makipa wawili. Umeelewa? Kaumia Yakubu Sulemani, ameumia na Kamala. Si umeelewa? Amekuja tena ameumia Wilson Nangu. Lakini bado timu ile, umeelewa? Mpaka nani juzi juzi aliumia pale Rushine Diruku, lakini akaingia mtoto ule Mbegu. Umeona? Katulia nyuma pale, unaweza ukasema labda yeye ndo Rushin. Kama nimemsahau Rushin, dakika 15 za mwisho. Dogo katulia. Ile ndo unapata ubora na upana wa kikosi. Umeelewa bwana? Lakini Yanga timu yao imechoka. Yaani wachezaji wamechoka. Yaani ukimwangalia Mudasili ndio sasa hivi anajituma, amechoka. Max yule ndo anajitahidi, amechoka. Yaani wachezaji wamechoka, wametumika kwa muda mrefu. Lakini kikubwa walibugi kwenye usajili wa dirisha kubwa. Umeelewa? Mimi niliwaambia kabisa ni Kidevele Kiduka King Kimaraga wakawa
Hivi tukumbushe King Kidele.
Kidevele Kiduka King Kimaraga. Unaposema Kidevele Kiduka, umeelewa bwana? Yaani Kidevele Kiduka ni msemo wa Kizalamu. Umeelewa bwana? Ni msemo wa Kizalamu. Yaani ina maana ni kitu ambacho kimefanya nini? Yani kimepoteza uelekeo, yani kimechoka. Ndio maana neno Kidevele Kiduka. King Kimaraga yani maana yake yani kitu usikione kipo tu, kitakuja kitafanya nini? Kitakwisha. Ndio Yanga sasa hivi ilipoelekea. Yanga sasa hivi inaelekea mwishoni. Na mimi niliwaambia Yanga, angalia imeanza finali ya kina Mayele ile. Wanaondoka timu ikashuka, ikaja robo finali. Robo finali klabu bingwa ikaja ikashuka ikaishia makundi. Imeishia tena nini makundi? Chupu chupu. Umeelewa bwana? Wasingia hata makundi yenyewe, wakabahatisha wakaingia, ikaishia tena makundi. Sasa hivi timu ndio inaelekea nini? Inarudi kwenye uhalisia wake. Niliwaambia Mtibwa kipindi cha kwanza kama uliangalia Mtibwa kama walikuwa hawaitaki mechi.
Ya sure ni
Unaona, walikuwa hawaitaki mechi. Mimi Insachi mpaka nakuja kupokea pale mechi ilikuwa bila bila.
bila bila.
Lakini tuko njiani pale nani Yanga wakapata goli. Nikakwambia mimi aina ya goli walopata wapata goli la aina gani? Nilipokuja kuliangalia hapa mimi nikawa sina hamu tena ya kuangalia, nikawa nachezea simu.
Goli mlionaje kwanza? Alifungwa alipata ngapi?
Sasa lile goli kweli Mtibwa afungwe goli kama lile, ina maana kuna baadhi ya wachezaji sawa walikuwa hawaitaki mechi. Alafu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaitaka mechi. Si umeelewa?
Kwa maana
Ukiangalia kama haina goli waliofunga Yanga, angalia uzembe ulianza. Ulianza kwa mchezaji wa Mtibwa. Kaupoka mpira vizuri kwa wachezaji wa Yanga, kenda akaenda akampa tena mchezaji wa nini wa Yanga. Ukarudishwa tena katikati. Okelo yani anakimbia free peke yake, anapitishiwa mpira na Mudasi, anatembea free, mabeki wanafanya kutanua, wanamwacha Okelo. Anapiga shuti yule kipa naye akaenda yani akaupanja mpira wa kuudaka, akaenda mpira shuti la kawaida tu. Okelo hana weight ya kupiga shuti limshinde kipa. Eti akajifanya umemshinda. Akaenda akamsusia nani? Mwanembo. Anainuka anaufuata ule mpira, Mwanembo ameenda amempiga teke la uso yule kipa. Kipa akurudi uwanjani. Si umeelewa? Yaani amepiga mpira pamoja na uso wote. Ina maana ni faulo, tena ilitakiwa apewe hata kadi. Umeelewa? Lakini refa Pacome yuko peke yake offside, kaenda kafunga nini? Kafunga goli. Akawa anausubiri ule mpira. Umeelewa? Lakini sasa tunaupeleka wapi nini? Tunaupeleka wapi mpira? Lakini mwisho wa siku kaingia mchezaji, kaingizwa sababu yule mchezaji yeye hajui maagizo. Umeona bwana, kaipiga kona, hakutegemea kama ile kona itaingia.
afu imeingia yenyewe moja kwa moja.
Mungu bwana, Mungu hatari, Mungu kibidubidu. Umeelewa? Ile kona imeingia yenyewe, lakini kama ingekuwa unatakiwa mchezaji apige kichwa, asingepiga kichwa Mtibwa.
Ile kona Mungu yani kaukata ule mpira chwa ndani moja kwa moja kama kona kichuya hii.
Uingie moja kwa moja.
Umeona bwana?
Kaona mambo ameibuka kweli kweli.
Mtibwa hakutarajia kama atasawazisha lile goli. Ile ni kona imepigwa moja kwa moja. Ingekuwa kona ya kutaka kupiga, wasingepiga. Lakini ukiangalia Mtibwa walikuwa fair kabisa leo, wako tayari kufungwa nani? Kufungwa na Yanga. Na hata hii nafasi ya mwisho Mwanembo na dakika 92. Mtibwa wenyewe wamejigonga gonga, wamewaachia mpira Yanga tena, Mwanembo kaingia, funga ndani ya 6 hadi 8. Ameenda amefanya amepaisha. Yaani Mungu akishapanga lake, Mungu akishasema kun fayakunu lazima hiyo. Kwa hiyo Mungu leo alishasema kwamba hii mechi ni sare, hata mfanye nini. Wamewaachia goli, lakini mwisho wa siku kona imepigwa, umekatika, umeingia golini. Diarra hakuona. Diarra anampata refa, anataka kumpiga refa. Unataka kumpiga refa kwa lipi? Ndio maana siku zote mimi nawaambia, na hii kamati ya masaa 72 kama haikumfungia Diarra, basi mimi nitaona kabisa kwamba mpira wa Tanzania bodi ya ligi kweli inaendeshwa na Yanga.
Kwa tukio ambalo amelifanya Diarra.
Lazima ile kamati ya masaa 72 lazima wakae wamkanye Diarra. Ule sio mpira, mpira wewe hutaki kufungwa wewe nani? Who are you by the way? Simba amefungwa, umeona goli nani yule Kasali, Jigwi Kasali ameenda amemfuata refa. Au Simba amefanya fujo? Ndio mpira. Lakini wewe yani kitendo cha lile goli, kona imepigwa direct. Yani niambie shida pale ni nini?
Ina maana pale Diarra kwanza alikuwa analalamikia nini sasa?
Nashangaa kwa sababu ule mpira umepigwa moja kwa moja umeingia wavuni. Diarra alichokuwa anaenda kumlalamikia refa anamlalamikia nini? Ina maana Diarra hataki mpira wa aina yoyote uingie kwenye goli la nini? Goli la Yanga. Sasa huo utakuwa sio mpira. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kufanya nini? Au kusuruhu. Lakini sasa wewe, yeye mwenyewe ndo mzembe. Kwa sababu ule mpira umekuja kumpita yeye hapa katikati ya kichwa chake. Unaona? Sasa ili kuonyesha kwamba yeye sio aliyofungisha lile goli, ndio ameanza kumfuata refa, anaanza kumlalamikia. Na hatimaye mpira ulivyoisha ugomvi mkubwa mpaka tunatoka hapa nje, ugomvi unaendelea. Ina maana wachezaji wenzie wanafanya kumzuia Diarra, Diarra hamuelewi kapteni wake wala wachezaji wenzie. Kwa hiyo ile kamati ya masaa 72 lazima wamfungie Diarra.
Hujaona sababu yoyote ya Diarra kufanya vile?
Hakuna, ni ipi sasa? Ni ipi? Nafasi ya mwisho Mwanembo amekosa mwenyewe. Goli lililofungwa ni kona, imeingia moja kwa moja golini. Unamgusa nani sasa?
Pengine
Hakuguswa Diarra wala hakuguswa Yao Kouassi, kwa sababu Yao Kouassi ndio alikuwa amekaa kwenye nguzo. Ule mpira umempita Yao Kouassi hapa, umempita na Diarra. We yeye na Yao Kouassi ndio ameenda wamegongana wenyewe. Wameguswa na nani? Wachezaji wa Mtibwa hawakuhusika katika kugusa hata ule mpira. Ule mpira umeingia moja kwa moja golini.
Pengine labda tuseme dakika ameona mchezaji pale wa Mtibwa Sugar amelala sana kidogo tu anamaliza mechi, dakika zimeisha.
Mpira dakika zilizoongezwa ni 4.
Maybe
Sawa eh? Unakumbuka Simba na Pamba ziliongezwa dakika 3. Ndani zinaongezwa dakika 3 tu, dakika 90 mchezaji wa Pamba anafanya anaanguka. Alivyoanguka ule mchezaji hakuinuka mpaka dakika ya 92. Anainuka refa anachezesha dakika moja, dakika ya 93 refa kamili anamaliza mpira. Ina maana zikuongezwa dakika. Sasa pale Yanga wameongezwa dakika hizo 3. Mpira umesha dakika 86 kuelekea 87. 97. 96 97, lakini mpira ulitakuwa uishe na dakika 94. Kwa hiyo ameongeza dakika 3, wameshindwa wenyewe kuzitumia. Hata ile nafasi aliyokosa Mwanembo ameikosa dakika ya 93. Umeelewa? 93 kwenda 94. Kwa hiyo yani ni sare ambayo Mtibwa wao wenyewe hawakuitarajia kama wataipata ile.
Hawakutegemea kama
Hawakuitegemea. Yani ile ni Mungu tu. Ile inatoa Mungu nini? Na masela. Umeelewa kwamba Mungu alishapanga. Yaani Mungu akishapanga kitu chake lazima kiwe kitakuwa. Ndio maana alishasema kun fire fire kun.
hiyo maana hiyo.
Yani maana yake Mungu akipanga kitu kiwe kitakuwa. Mungu akishasema kitu fulani kiwe, basi kitafanya nini? Kitakuwa. Ndio ile kwamba Mungu alishasema hii mechi ni sare. Kwa hiyo Yanga nyinyi kukurukeni wameachiwa goli la wazi. Mabeki wa Mtibwa eti. Yaani wewe ribonsi inapigwa mabeki ya mwendi. Yaani wachezaji wa Yanga eti ndo wanakwenda tena, wameenda wanaisubiria ribonsi pale pale. Wachezaji wa Mtibwa wako nyuma, wachezaji wa Yanga wamenyosha mikono hivi. Unanyoshaje mikono? Mpira wa ribonsi kuna offside. Kwa hiyo wale walikuwa wajui sheria. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanajua matokeo gani yanatakiwa ile mechi yapatikane. Alafu kuna baadhi ya wachezaji wameamua wacheze mpira. Ndio kilichotokea.
Sawa sawa. Matokeo haya sasa GB 64 kwamba mnyama Simba, nyinyi mmejipangaje? Inaonekana kwamba njia ni nyeupe sasa hivi.
Sisi ndo tunawaambia sawa wachezaji wetu pamoja na viongozi wetu. Huyu bwana anapodondosha pointi sisi tushinde. Sio, umeelewa? Sio sisi tena tunarudi nyuma. Yaani kilichotokea kile na mechi na Pamba akitakiwi kijirudie tena. Yaani kama vile juzi Yanga amedondosha, sisi tutakuwa na Pamba tushinde. Sasa hizi kungekuwa hakuna hii ngebengebe ingekuwa imefanya nini, imekwisha. Sasa sio leo amedondosha tena. Maana sisi kazi yetu kuomba dua tu. Umeelewa bwana? Wachezaji na viongozi ndio watekelezaji wa haya mambo.
Kwa hiyo kinachotakiwa kesho lazima tushinde. TRA kesho lazima azikoge za mvua.
Wa moto wale GB64.
Umeelewa? Hakuna cha wewe utawaonea huruma wale.
TRA.
Ndio nakwambiaje, kama wachezaji wataamua kuipambania timu, kama na wao wanahusika katika maslahi ya kuipoteza Simba, it's okay. Lakini kama viongozi na wachezaji wote, sisi kesho tutaenda kujaa uwanja wa nini? Meja Isamuhyo, kwenda kuisupport timu. Sisi tunamaliza kipengele chetu. Kipengele kinabakia cha viongozi pamoja na nini na wachezaji. Si umeelewa? Viongozi wanatakiwa wawe wakali na wachezaji. Wachezaji wanatakiwa wapambane. Mpira wa sasa hivi ni commitment. Watu wanatakiwa waipambanie timu yao. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ni kupambana. Watu wapambane, twende kesho, mechi ya kesho tushinde. Umeelewa bwana? Lakini mwisho wa siku mimi nina uhakika kabisa mwaka huu, msimu huu ubingwa ni wa kwetu. Na kikubwa nakizungumza kwa mdogo wangu Kibabage, anko wangu.
Nimeona maneno mengi sana.
Maneno mengi sana anataka kumtoa mchezoni. Umeelewa? Mimi namwambia kabisa anko Kibabage tulia. Mimi yule ananiita anko kabisa, ni mjomba wangu. Nimemwambia kabisa tulia.
Umezungumza naye.
Nimezungumza naye. Mimi kila uchao. Sawa eh? Mimi kila uchao Suleiman Mwalimu, Kibabage nawaambia kila siku naongea nao. Kagoma ni shemeji yangu. Kamoa mtoto wa babangu mdogo kabisa, na kila siku naongea nao. Tulieni. Hao washadondosha pointi moja, hebu kazeni. Umeelewa? Imebakia pointi moja, kazeni. Umeelewa bwana? Tunaamua kuwapa nini nguvu wachezaji wetu. Sasa Kibabage anatakiwa asisikilize maneno ya kwenye mitandao. Yeye atuachie sisi. Sisi ndo tutadili na Ally Kamwe. Kwa sababu yule anachokifanya anataka kumtoa mchezoni nini Kibabage. Swala la mchezaji kutoka timu nyingine ni kitu cha kawaida. Shabalala si yule, mbona sisi akifunga hatumpigii kelele Shabalala? Mbona hatumtukani? Sasa wao wanatumia mpaka mainfluencer wao katika kumtukana Kibabage. Yeye anaposti afu nyuma huku mainfluencer wake wanaanza kumtukana nini? Wanamtukana Kibabage. Umeelewa? Sasa hii haileti taswira nzuri. Hawa ni wachezaji wetu wote. Si umeelewa? Leo yuko huku, kesho yuko huku. Mchezaji ile ni ajira. Umeelewa? Leo yuko Simba, kesho yuko Yanga, atarudi tena Yanga, atatoka ataenda Azam. Ndio mpira ulivyo. Lakini wewe mchezaji akishahama tu tayari wewe unamchukia. Ndio maana mimi nikawaambia huyo hawakumwacha, wanatuasili wenyewe. Mara ya kwanza walisema hatuna mpango naye, ndio maana tulimrudisha Singida kwa mkopo. Umeelewa? Tumemrudisha nini Singida? Kwa sababu kiwango chake kimefanya kimepungua. Kumbe ni uongo. Leo anatuasili, ina maana wanaumia kwa kile anachokifanya nini Kibabage. Mpira format wanaotumia Yanga kucheza na mpira wanaocheza Simba ni vitu vili tofauti. Mfumo wako ukumruhusu yule bwana acheze mpira anaocheza Simba. Simba huku sasa ndo kaja akakutana na mafundi, anaruhusiwa aende juu, wakati huku nyuma kuna wanaume wanalinda nini nafasi yake. Lakini wewe umeelewa kwenye mfumo wako akuweza na nini na mfumo wako. Alafu Ally Kamwe anaongea vitu ambavyo ana uhakika navyo. Kibabage ule msimu ambao wanaokwenda robo finali wanaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Kibabage ametumika sana kwa sababu Romarisa alikuwa injured. Kibabage ndo akawa anatumika zaidi hadi mechi na Medeama ya ugenini. Kibabage alifunga paka goli, refa akakataa. Si umeelewa? Na hata chanzo cha lile goli analofunga Pacome, mpira umetoka kwa Kibabage, kapunguza watu wawili kaitia ndani. Pacome ndo anaenda kufanya, anaenda kufunga. Sasa wewe unataka apige cross za aina gani? Kibabage ametoa assist chungu mzima. Sema isipokuwa sasa washamuona dogo amekaa kwenye njia, yuko vizuri, wanataka kumtoa mchezoni. Kwa hiyo hii sisi tushajua na tunaelewa kabisa kwamba Ally Kamwe pamoja na mainfluencer wake wanataka kumtoa mchezoni nani? Kibabage. Lakini huo sio mpira, ndio maana sisi tunamwambia anko Kibabage, tulia, cheza mpira wewe, ziba nini masikio. Tayari Gamondi ameshakuona. Gamondi mimi nilikuwa naye Zanzibar, nilikuwa naongea naye. Umeelewa bwana? Mwambie unamuona dogo huyu. Sawa, dogo ameitwa timu ya taifa. Wanajua kabisa wasipomtoa mchezoni Kibabage, namba 3 ile inaenda kuchukuliwa timu ya taifa ya Zimbwe.
Ile ya Zimbwe.
Zimbwe hawezi kucheza kwa mpira anaocheza Kibabage sasa hivi. Zimbwe anachezaje sasa? Anachezaje kwa mfano? Ndio maana wanataka kumtoa Kibabage nini mchezoni. Ndio maana anamwambia dogo anatakiwa awe makini.
Na nimeona Ahmed amesema azidisha dozi.
Umeelewa? Ehe, anatakiwa azidishe dozi kwa sababu kelele zishaanza kusikika. Azidishe dozi. Kama kipindi kile Bernard Monson akifunga tu tayari wanatoka wanaenda kukumbushia kesi. Ndio kwa Kibabage nako kumefanya nini? Sisi huyu hatujamtoa kwenu. Sisi tumemtoa Singida. Umeelewa? Suleiman Mwalimu amemwona tayari amesharudi, ameshamaliza nini? Washaanza maneno maneno. Umeelewa bwana? Lakini hichi kikubwa kama walivyomwandama nani? Walivyomwandama Yusuf Kagoma kipindi kile. Mara akiwa mkoma na Kagoma kafanya shughuli yake inavyopaswa kuipambania klabu ya Simba, tayari wanaanza mara sijui tuna mkataba, mara sijui nini, huyu acheze tena. Yani hawapendi kuona mchezaji wa Simba anacheza katika nini performance ya nini ya hali ya juu. Lakini kikubwa tunamwambia Suleiman Mwalimu anatakiwa atulize akili yake. Kile kilichotokea asije akakirudia tena. Hatuhitaji tena adhabu kwake, tunamtegemea. Kagoma tunakutegemea.
Kibabage, yani wewe ndo tunakutegemea zaidi sasa hivi. Na hata taifa linakutegemea. Wewe ndo namba 3. Huyu mwingine ameshachoka. Wewe ukiona mchezaji anapigwa pigwa matobo ovyo, huyo kashachoka. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tunakutegemea, kwa hiyo unatakiwa Kibabage utulie. Umeelewa? Usisikilize maneno ya Ally Kamwe, usisikilize maneno ya influencer wa Yanga, wewe achana nao. Cheza mpira. Yaani kazi yako iwe moja tu. Wewe kazi yako ni kuprove kwa vitendo. You must be a materialist, not idealist. Kuwa materialist, wewe prove kwa vitendo. Wakiongea wewe prove kwa vitendo. Yaani sisi ndo tunachokitaka. Tulia sana Kibabage, cheza mpira. Usisikilize maneno ya watu.
Sawa, tumalize na ile nimeona baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanamlaumu kocha. Ni sahihi?
Sasa kocha unamlaumu kwa lipi?
Pengine sare zimekuwa nyingi.
Haya, ile ya Mwanembo. Kocha pale aende akafunge. Yeye na kipa.
Kocha hana shida.
Ana shida gani sasa? Eh? Haya, ile cross, ile kona iliyopigwa moja kwa moja inaingia wavuni. Wachezaji wa Yanga wanne wamejipanga golini. Pale kipa, kocha wa makipa aje pale. Wewe Diarra, daka hiyo. Hakuna mpira huo. Timu imechoka, wao wavumilie, waende hivi vya kuenda, wamalize msimu wakafanya usajili upya. Mtu wa kwanza kulaumiwa anatakiwa yule aliyefanya usajili ndio anatakiwa wamlaumu.
Alifanya usajili tena.
Aliyefanya usajili wa Yanga dirisha kubwa na dirisha dogo ndio anapaswa kulaumiwa.
Mleta Allan Okello juu.
Umeelewa?
Starboy, umeona lakini.
Starboy. Starboy ni kwenye mziki, Starboy ni Wizkid kwenye mziki. Huu mziki huu. Kwenye mpira hakuna Starboy.
Kwenye mpira?
Hakuna Starboy. Na haya maneno yao ndio yanaosababisha yule mtoto anakamiwa. Watu wanamgonga na yule mtoto kugongana hawezi. Umeelewa? Kwa hiyo huyu aliyofanya usajili wa dirisha kubwa na dirisha dogo ndio anatakiwa alaumiwe. Sawa, dirisha kubwa mchezaji gani alio click Yanga? Celestina kuwa yupo? Doumbia yupo? Koma? Donani Boyeli? Conte yupo? Sasa wewe unawalaumu vipi? Manara ameshasema usajili tulibugi. Wakamsema Manara, oh bwana unatumika Simba, akaja Bastalimba. Akazungumza tena hivyo hivyo usajili tumebugi. Sasa wewe hapa kocha anaingiaje? Kocha ndio alofanya ule usajili. Waachane na kocha wa watu. Yule kocha kama kuondoka ataondoka mwenyewe kwa sababu anaona kabisa hili jahazi linamzamia kwenye mikono yake.
Mbona kama unamtetea?
Sio namtetea, huo ni uhalisia. Timu ya Yanga imechoka. Kocha hana tatizo, hana shida kabisa.
Shukrani sana.
Asante sana.